Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 9 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kukolezwa kwa wino mkubwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza mara baada ya kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo umeweza kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Mwana Habari, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Machinga Sport, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru Kweli Daima pamoja na gazeti la Tanzania Leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapo ambayo imeweza kulipamba gazeti hili ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa, Fiston Mayele, na habari hii inasema Yanga waishika Marumo wapania kuweza kuweka rekodi mpya da wachezaji wafunguka mazito kambini. Ni katika kuelekea mchezo wa nusu fainali ambako utachezwa Jumatano Mei 10 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika wameweza kufunguka kwamba wanataka kuweza kuweka rekodi mpya kunako hatua hii ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako hapo kesho watacheza mchezo dhidi ya Marumo kutokea kule nchini South Africa. Na wachezaji wa Yanga wameweza kuahidi mashabiki wapenzi wa soka lakini pia wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika kwamba hapo kesho waweze kujitokeza kwa wingi kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kuipa timu yao sapoti na hawatawaangusha, wataweza kuibuka na ushindi mkubwa ili waweze kumaliza mchezo hapa hapa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wakienda South Africa waweze kwenda na mtaji wa magoli ya kutosha. Kunako ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika masta nunueni watano wapya, njia ya kuweza kuirudisha Simba kwa nguvu. Linaandika gazeti la Mwanaspoti kwamba viongozi wa Simba waweze kununua mastaa wapya ambao wataweza kuisaidia Simba Sport Club kuweza kurudi katika form ya hapo zamani. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam Dube waitisha Yanga Sport Club, Azam Dube waitisha Yanga Sport Club. Ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Salm alivyopotea ndani ya siku 10. Kurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper wa kikosi cha Rivers United kutokea kule nchini Nigeria, ambako habari hii inasema kipa wa Rivers United anukia soko la Bongo. Kipa wa Rivers United anukia soko la Bongo. Bruno avunja ukimya kuhusu kuweza kutua Jangwani. Bruno Gomes wa Singida Big Stars avunja ukimya kuweza kutua kunako mitaa ya Jangwani. Ni tetesi ambazo zinamhusisha mchezaji kutoka kunako kikosi cha Singida Big Stars Bruno Gomes Brazil, huyu ambaye amekuwa akihusishwa kuweza kutua kunako mitaa ya Jangwani, na azungumzia Dar es Salaam Young Africa kwamba tayari wameshaanza kuiwinda saini ya mchezaji huyu kuweza kuitumikia Yanga kutoka kwa msimu mpya ambao sasa hivi dirisha kubwa la usajili linaelekea kuanza mwishoni mwa msimu huu, na inaelezwa kwamba tayari mazungumzo ya kwanza ya kuweza kuhitaji huduma ya Bruno Gomes yamekwisha kuanza. Mchezaji huyu kutokea kule nchini Brazil akikipiga pale kunako kikosi cha Singida Big Stars. Yanga Afrika tayari wanamhitaji kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao kuelekea katika msimu mpya mwaka 2023-24. Diarra azidi kukubaliki kunako kikosi cha Yanga Sport Club. Diarra azidi kukubalika kunako kikosi cha Yanga Sport Club. Kunako ukurasa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, mchezaji hatari na adui wa nyavu kunako ligi kuu Tanzania bara, kikipiga pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema Yanga yatumia Mamelodi kuweza kuzinasa mbinu za Marumo. Yanga yaitumia Mamelodi kuweza kuzinasa mbinu za Marumo. Nabi atoa tahadhari, Mayele awataka kwa Mkapa kutetema, mashabiki waonywa kutotumia mafataki ili kuweza kuzilinda zile sheria za CAF. Robertino amwangukia mashabiki. Robertino awaangukia mashabiki. Arsenal itapambana hadi mwisho, Arteta afunguka. Kunako ukurasa 23 na ukurasa wa 16 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Mbukinabe huyu Stephane Aziz Ki, na habari hii inasema Aziz Ki mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara mwezi Aprili. Ni kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Stephane Aziz Ki ambaye ameshinda tuzo ya mchezaji bora ligi kuu Tanzania bara mwezi Aprili. Abdara Mohamed Baresa wa Tanzania Prison akichukua tuzo ya kocha bora na mchezaji bora wa kimataifa kunako siku ya mwezi huo April, ambako kocha ni kutokea kule Tanzania Prison na mchezaji ni Burkina Faso huyu, namzungumzia Stephane Aziz Ki akipiga kunako kikosi cha Yanga Afrika. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Fiston Mayele, ambako habari hii inasema hawatoki Yanga ya nasa faili la Marumo, hawatoki kunako uwanja wa Mkapa. Yanga ya nasa faili la Marumo ni katika kuelekea mchezo hapo kesho kutwa ambako Yanga Afrika itashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Marumo katika mchezo hatua ya nusu fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tayari inaelezwa kwamba Yanga Afrika wameweza kuzinaza zile siri za kuweza kuishinda Marumo kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba kupitisha fagio la chuma. Simba kupitisha fagio la chuma kunako wachezaji ambao wataweza kuachwa. Latez amfikia Mbappe mabao Ligue 1. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Samia apewa heshima ligi kuu Marekani. Rais Samia amepewa heshima ligi kuu Tanzania, ligi kuu Marekani. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Operation 2 2 Operation plus 225 katiba mpya ya moto. Operation 225 katiba mpya ya moto ni mkakati Wa chama cha demokrasia na maendeleo nchini Chadema kuweza kudai katiba mpya kuzinduliwa Kigoma. Mbowe kuongoza viongozi wote. Lissu aunguruma kwa Ndugai, amshtaki kwa wapiga kura wake. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ashiriki kusaka amani ya DRC Congo. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii limeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rungu la kelele la tua kwa baa maarufu hapa mkoani Dar. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bajeti ya kilimo yazidi kupaa, Bashe ataja maeneo nyeti. Ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sakata la Tanga Cement bado la mchemka. Sakata la Tanga Cement bado la chemka. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Happy birthday Mzee Ali Hassan Mwinyi. Ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Na kunako gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha Bashe waziri wa kilimo, na habari hii inasema kilimo chang'ara tena, Bashe bungeni, bajeti pana, nyumba 4000 za maofisa ugani, mazito matano sekta, kila sekta inakuja. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika mgogoro wa Tanga Twiga Cement bado ngoma nzito, operation ya NEMC yasonga kelele kwenye nyumba za ibada. Ukurasa 22 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DRC dampo pekee da limeelemewa. RC dampo pekee da limeweza kulemewa. Kunako ukurasa 22 na ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yaitumia Mamelodi kuinasa Marumo. Kunako ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiandikwa habari mbalimbali. Fursa tele wanawake vijana kilimo na biashara. Fursa tele wanawake vijana kwenye kilimo na biashara. Kunako ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajira milioni 8 vijana zitengwe sekta ya kilimo. Ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NEMC yazifungia baa maarufu hapa mkoani Dar pamoja na Dodoma. Ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia aibua shangwe wakazi 644 Magomeni Kota, serikali kuimarisha uzalishaji wa miwa pamoja na ngano. Ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa tuweze kuangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Samia kukoleza kasi ya utumbuaji. Rais Samia kukoleza kasi ya utumbuaji. Ripoti ya CAG yazidi kuongeza joto. Ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TRA yataja bei mpya ya nyumba za Magomeni da. TRA TBA yataja bei mpya za nyumba za Magomeni Kota da. Mjadala bajeti ya Zanzibar kuanza kesho. Mjadala wa bajeti ya Zanzibar kuweza kuanza kesho. Ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yamaliza utata uwekezaji wa Tanga Cement. Serikali yamaliza utata uwekezaji kunako kiwanda cha Tanga Cement. Salamu za Rais Samia kwa mzee Ali Hassan Mwinyi. Kunako ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na halmashauri 89 zakabiliwa na upungufu wa chakula. Halmashauri 89 zakabiliwa na upungufu wa chakula. Sekta ya kilimo yachanganya asilimia 26 ya pato la taifa. Sekta ya kilimo yachangia asilimia 26 ya pato la taifa. Kunako ukurasa wa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kusii ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako magazeti mbalimbali, lakini pia ambazo zimeweza kujiri hapa nyumbani Tanzania. Tafadhali ungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Facebook pamoja na Instagram, pasipo kusahau Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Sanga TV. Huko kote utapata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo, lakini pia habari za burudani utazipata masaa 24. Cha kufanya, hakikisha umebonyeza neno subscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na kazi njema.
Clement Francis Mzize anavaa jezi namba ngapi? Hapo sasa. Hii ni jezi ya upendeleo ambayo itatolewa na ndugu yetu Chicharito hapa.
Karibu sana.
Clement Mzize. Bwana, na nikwambie Clement Mzize anavaa jezi kwenye mashindano yetu ya kimataifa, ana namba yake, na kwenye ligi ana namba yake. Nataka unitajie namba yoyote kati ya hizo.
Wananchi,
Bwana wewe akipata jezi atapendeza sana.
kwa jina naita Amri Abdalla aka Madonna. Clement Mzize anavaa jezi namba 49 kwenye ligi.
Makofi kwake tafadhali. Bwana, hii jezi yako ni ya upendeleo kwenye michuano ya kimataifa. Ajui. Kwenye kimataifa anavaa jezi namba 40 ndugu yangu. Ni mchezaji pekee mwenye bahati ya kupata jezi mbili, na ndio maana Nabi anasema atamfanya Clement kuwa miongoni mwa washambuliaji hatari Afrika na duniani kwa ujumla. Subiri jezi yako ndugu yangu.
Sasa Lwatan, wakati tunaondoka lazima tuache baraka kidogo, si ndio?
Ndio. Ndio tuna baraka.
Ehe. Baraka yetu najua mnaijua wote, tutaomba tuweke mkono wako wa kulia. Tunaanza.
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho imba.
Kivumbi na jasho,
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Tunashukuru ni sana tawi la
Ongeza hapo 28 plus 29 na 29 plus. Jezi namba 1. Bwana Priva nisaidie kuchagua mtu.
jezi namba 1.
Inavaliwa na mchezaji gani? Ana do. Bwana ni swali la tiketi la jezi.
Wananchi,
Ndio.
wananchi, kwa jina naitwa Ibrahim Selemani Maogola almaarufu Mpate. Jezi namba 1 ya Yanga Africa anavaa Eliki Johora, golikipa.
Kakosa. Eriki Johora anavaa 38. 30, anavaa jezi namba 30. Jezi namba 1 anavaa nani?
Wananchi, kwa jina naitwa John Albert Ngaega almaarufu kama Aziz Ki.
Makofi kwa Aziz Ki kwanza.
Jezi namba 1 ya Yanga anavaa Meta Chamnata.
Kula jezi hiyo. Kula jezi.
Hii ndugu yangu ni ya kwako. Uwanjani Benjamin Mkapa, lakini pia kwenye gari letu kuna mtu wa kuuza tiketi. Wale ambao wanahitaji tiketi zipo hapa kwenye gari hili, tiketi za VIP B, VIP A, VIP C. Fika pale ukanunue tiketi yako. Bwana, una swali?
Dada njoo hapa. Kama umetoka kule, nimuulize swali gumu au rahisi?
Dada amehama alipokuwepo.
Huyu ni mwananchi, asiseme huyu ni mwananchi au kolo?
Huyu kama kolo.
Mwananchi.
Kolo.
Sasa nakupa swali.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.